Mshambuliaji wa Orlando Pirates Tshegofatso Mabasa ndiye mfungaji bora katika ligi kuu Afrika Kusini iliyokamilika hivi karibuni. Alikuwa amecheza kwa dakika 2132, akapiga mashuti 57, 29 yamelenga lango, kafunga mabao 16 na ana assist moja. Ukigawanya vizuri hapo upate kitu kinaitwa MPG, minutes per goals. Utagundua dakika 2132 ukigawanya kwa mabao 16, huyu mwamba huyu amekuwa akifunga bao moja kwa wastani wa kila baada ya dakika 133 na sekunde 15. Sasa kwa nini nimetaja hivi? Nimetaja hivi kwa sababu kuonyesha ni kwa nini Orlando Pirates, ni kwa nini Mamelodi Sundowns, ni kwa nini Kaizer Chiefs, hizi zote ni za Afrika Kusini, zinafukuzia mno saini ya kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso. Lakini sio tu nchini Afrika Kusini. Katika ligi nyingine barani Afrika, ligi kubwa kubwa, klabu kubwa kubwa, vigogo navyo kwa namna nyingine zinafukuzia saini ya Stephane Aziz Ki ili wamsajili kwa ajili ya msimu ujao 2024-2025 na misimu inayoendelea. Kwa maana kwamba waizidi kete Yanga, ndiyo kwa fedha na ushawishi dhidi ya Stephane Aziz Ki na kumnyofoa kutoka kwa wanajangwani Yanga na kwenda katika klabu zao. Nikupe mfano, kule nchini Algeria, klabu ya CR Belouizdad ni miongoni mwa zile ambazo zilitajwa mwanzoni kabisa kuhitaji saini ya mchezaji nambari 10 mgongoni, mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki. Lakini sio wao tu, FAR Rabat, klabu ya FAR Rabat inayoongozwa na mwalimu Nasreddine Nabi, kocha wa msimu uliopita wa Yanga ambaye hivi sasa yupo kule katika ligi kuu ya Morocco, nayo inamhitaji sana Stephane Aziz Ki. Kule nchini Morocco katika ligi kuu ya Morocco almaarufu kama Botola, anayeongoza kwa mabao hivi sasa Ismail Kafi ni mshambuliaji wa klabu ya Ittihad, ndiye anayeongoza katika ligi kuu ya Morocco kwa mabao, ana mabao 13 kwa dakika alizocheza 2430 katika mechi 27. Ismail Kafi yeye kwa wastani anafunga bao moja kila baada ya dakika 187. Ndiyo, kwa sababu amefunga mabao 13 katika mechi 27 dakika 2430 alizocheza. Lakini FAR Rabat yenyewe mchezaji anayeongoza kwa mabao ni kiungo wao wa ukabaji. Huyu anaitwa Mohamed Rabi Hirimati. Yeye ana mabao 10 baada ya mechi 27 alizocheza. Kwa hiyo utaona kama mchezaji kinara wa mabao wa FAR Rabat ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita na hata sasa ndio vinara katika ligi kuu ya Morocco baada ya kushuka dimbani mara 27. Kinara wao mabao ndiye huyu kiungo mkabaji mwenye mabao 10, lakini kinara wa ligi nzima ndiye nimetoka kumtaja Ismail Kafi ambaye yeye ana mabao 13. Utaona ni kwa nini anatolewa macho Stephane Aziz Ki. Kwa sababu gani? Stephane Aziz Ki amemaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa ndiye mfungaji bora. Amefunga mabao 21 baada ya kucheza kwa dakika 2174. Ukitafuta hii MPG, minutes per goals, kwamba anatumia muda gani kwa wastani kufunga bao, utakuta Stephane Aziz Ki, chukua dakika 2174 alizocheza, gawanya kwa mabao 21 aliyofunga, utagundua anafunga bao moja kila baada ya dakika 103 na sekunde 31. Sio tu mabao 21 ameyafunga, lakini ameyafungaje? Ameyafunga baada ya kupiga mashuti 90 katika ligi nzima kwa mechi alizocheza kwa dakika hizo 2174. Mashuti 90 aliyopiga Stephane Aziz Ki, 52 yamelenga lango, lakini akafunga mabao 21. Lakini yeye pia ndiye mchezaji namba 2 kwa kutoa pasi saidizi za mabao katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 8 nyuma ya Kipre Junior wa Azam ambaye yeye ni kinara kutoa pasi saidizi za mabao akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 9. Kwa ujumla utaona Stephane Aziz Ki amechangia mabao 29 kwa klabu yake ya Yanga iliyomaliza ikiwa bingwa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imepachika mabao 71, ina pointi 80, ikifuatiwa na Azam yenye pointi 69, mabao iliyofunga 63, Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa pia na pointi 69, lakini mabao ikifunga 59. Lakini mabao 29 kati ya yale 71 yaliyofungwa na Yanga, kuchangia kwake Stephane Aziz Ki, maana yake amechangia mabao kwa asilimia 41. Sasa Stephane Aziz Ki kwa sifa hizi ndio maana anafukuziwa na klabu nyingi sana, kwa sababu sio tu hiki ninachokielezea katika ligi kuu Tanzania bara. Stephane Aziz Ki kaiwezesha Yanga kuwa yeye miongoni mwa nyota waliowezesha Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB wakifukuzia ubingwa wa tatu mfululizo. Lakini Stephane Aziz Ki aliiwezesha Yanga kung'ara katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo walifika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya kutoweza kufanya hivyo kwa takriban miaka 25. Lakini wakiwa na Stephane Aziz Ki na nyota wengine kadhaa ndani ya Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi wakafika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo haitoshi, wakafika hatua ya robo finali. Tena walimaliza katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa vinara kwa kupachika mabao mengi. Yaani katika timu zote za ligi ya mabingwa barani Afrika 16 zilizoingia hatua ya makundi baada ya kukamilika, zile zilizofuzu hatua ya robo finali, wao walikuwa na wenzao Simba, wote mabao 9 ndio vinara kwa mabao. Stephane Aziz Ki waliishiaje hatua ya robo finali Yanga? Ni kwamba katika mechi yao ya robo finali ya awali walicheza kwa Mkapa dhidi ya Mamelodi Sundowns ikaisha bila bila. Yeye alikuwa ni miongoni mwa waliong'ara sana. Lakini katika mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Loftus jijini Pretoria kule nchini Afrika Kusini iliisha tena kwa bila bila. Lakini tukio kubwa lililozua gumzo sio tu barani Afrika bali pia nje ya Afrika ni tukio la dakika 58, tukio lilomhusisha huyu mchezaji namba 10 mgongoni Stephane Aziz Ki. Alipiga shuti zuri sana akiwa amepokea pasi kutoka kwa Kennedy Musonda, shuti ambalo lilimshinda golikipa Ronwen Williams wa timu ya taifa ya Afrika Kusini ambaye ni namba 1 katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Shuti hilo liligonga mtambaa panya, mpira ukaonekana kuingia kuvuka mstari wa lango na kuhitajika kuwa bao kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu. Lakini kwa mastaajabu ya wengi, mwamuzi Dahane Beida kutoka Mauritania hakuruhusu bao hilo. Jambo hilo lilizua mjadala mkubwa, gumzo kubwa mpaka nje ya bara la Afrika, marejeo ya video yakiwa yameonwa na wafuatiliaji wengi wa mpira wa miguu. Sasa marejeo yale ya video yalimuonyesha Stephane Aziz Ki namba 10 akipiga shuti safi hilo lililozua gumzo. Matokeo yake mahitaji ya klabu mbalimbali kumhitaji Stephane Aziz Ki yakaongezeka. Lakini nini kilichotokea? Baada ya mechi ya Yanga ya mwisho ya kumaliza msimu, kuhitimisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya 30 waliocheza dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambayo Yanga walishinda 4-1, Stephane Aziz Ki akipiga hat-trick, ikiwa ni hat-trick yake ya tatu msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Akazungumza baada ya mechi, akizungumza na mwandishi na mtangazaji Gift Macha wa Azam Media. Kati ya mengi aliyosema, Stephane Aziz Ki alieleza juu ya dhamira yake, juu ya kile anachoamini kwamba atabaki katika klabu ya Yanga akiwa na wachezaji wenzake wale wale, akiwa na watu wale wale, ili kuendeleza kile alichokifanya msimu huu. Majibu hayo ya kuonyesha kana kwamba yeye ana dhamira ya kubaki Yanga yamewavuruga vigogo wengi, vigogo wale wanaomfukuzia, zikiwamo timu nilizotoka kuzitaja awali, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, FAR Rabat, lakini pia CR Belouizdad ambayo wanamkumbuka vizuri kwa sababu yeye alichangia mno kuwafanya wapigwe 4-0 na Yanga katika mechi ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Mkapa. Amewavuruga kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kauli yake kwamba yeye anatamani na anaona kana kwamba ataendelea kuichezea Yanga kwa msimu ujao 2024-2025. Na aliyepigilia msumari wa mwisho ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said, ambaye amekaririwa akisema kana kwamba wachezaji wao wote waliocheza vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu na michuano mingine walioshiriki Yanga katika msimu wa 23-24 atahakikisha hawaondoki Yanga, wanabaki Yanga kwa namna yoyote ile, imma fa imma. Sasa taarifa hizo ndizo zimewavuruga vigogo kwa sababu wao wanatamani mno saini ya Stephane Aziz Ki. Swali ni kwamba je, Stephane Aziz Ki atabaki Yanga kweli? Kwa sababu kinachotokea ni kwamba vigogo wanachokifanya wao ni kuongeza mpunga, wanaongeza fedha, thamani kubwa zaidi ambayo wanaamini itafikia mahala Yanga badala ya kugomea na wao watasaidia katika mchakato wa kumhamisha Stephane Aziz Ki ili kwa manufaa ya Yanga yenyewe, kwa manufaa ya Stephane Aziz Ki kwa sababu ya fedha nyingi. Ikumbukwe miongoni mwa klabu zilizokaririwa kutenga fedha nyingi kwa ajili ya Stephane Aziz Ki ni CR Belouizdad iliyodaiwa kwamba iko tayari kumpatia dola za Kimarekani 300,000 kila msimu, lakini timu ya Stephane Aziz Ki, timu binafsi kwa maana ile ya utawala, inasemekana yeye na mawakala wake wanahitaji walau dola za Kimarekani 700,000 kila msimu ndipo wasaini katika timu atakayoichezea. Je, Stephane Aziz Ki atabaki Yanga? Je, hizi timu vigogo zilizovurugwa na taarifa Stephane Aziz Ki ya kutaka kubaki Yanga, kutamani kubaki Yanga, zitaishia vipi? Ni swala la kusubiri. Lakini Stephane Aziz Ki anatakiwa sana na timu nyingi, na sababu kubwa ni pamoja na kiwango chake uwanjani, akitumia zaidi guu lake la kushoto, akiwa mzuri katika kudribble mipira, kupiga chenga, kupiga mashuti, kupiga free kick, Lakini zaidi namba zinambeba kufunga mabao 21 katika dakika 2174 alizocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuwa ndiye mfungaji bora, lakini pia akiwa namba 2 kwa kutoa pasi saidizi za mabao 8. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.